Mstari wa 11. Biblia inasema, nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wenye ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati wapata wote. Maana mwanadamu naye hajui wakati wake. Kama samaki wanaokamatwa katika nyavu mbaya, na mfano wa ndege wanaonaswa mtegoni, kadhalika wanadamu unaswa katika wakati mbaya unapowaangukia kwa ghafla. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimenukuu maneno haya kwa kujifunza kitu kwamba sio wanaokimbia mbio wanafaulu katika mbio zao. Haleluya.
Amen.
Sio waliosoma sana ndio wanafaulu katika maisha yao. Amina.
Amen.
Sio waliokuwa warembo sana wanapata ndoa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio waliokuwa wazuri wenye mamlaka na kila kitu wanakuwa karibu na Mungu. Amina.
Amen.
Bali Mungu huwachagua wale wanaopaswa kupokea bahati nzuri.
Amen.
Na kila mtu ana bahati nzuri.
Amina.
Hamna mtu ambaye hana bahati.
Amen.
Ila ni wakati ukifika wa bahati yako, Mungu anakufanyia kitu cha wepesi kabisa katika maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivyo leo tupo hapa ibada maalum kabisa kwa ajili ya ukombozi wa familia. Ukombozi wa familia unaendana pia na bahati. Na haya maneno ambayo nimezungumza hapa, ndio maana imezungumzwa kwa watu wote.
Amen.
Haijachagua mtoto, kijana wala nani, mtu mzima, kwa watu wote. Manake inagusa familia.
Amen.
Sio wakimbiao mbio washinda katika mbio zao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wewe pia sio kama unakimbia sana basi utashinda. Unaweza kukimbia sana ukaanguka njiani na usifike safari yako. Haleluya.
Amen.
Lakini yuko mtu anayetembea taratibu na safari yake akafanyaje? Akaifika. Pigie Yesu makofi kwa Mungu. Kwa hiyo kila safari, haijalishi unatembea mwendo gani, ili mradi unamtegemea Mungu, utafika safari yako salama.
Amen.
Lakini kama umtegemei Mungu, unakimbia kwa mbio zako, itafikia wakati utaishia njiani.
Amen.
Sema, mimi sitaishia njiani.
Mimi sitaishia njiani.
Mbio zangu nazokimbia, nipo karibu na Bwana, Nitafika safari yangu katika jina la Yesu.
Mbio zangu nazokimbia, nipo karibu na Bwana. Nitafika safari yangu Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Safari yangu nitafika, kwa sababu ninaye Bwana, ninayetembea naye katika safari hii.
Safari yangu nitafika. Kwa sababu ninaye Bwana, Katika safari hii.
Pigie Yesu makofi. Inua mkono wako juu mmoja mmoja tu wa kulia. Sema, Baba, katika jina la Yesu,
Baba,
Katika jina la Yesu.
asante kwa ulinzi, na kibali, mamlaka, katika jina lako.
Asante kwa ulinzi, na kibali, na mamlaka, katika jina lako.
Ee Yesu, nakushukuru.
Ee Yesu, nakushukuru.
Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa uwepo wako mahali hapa, kwa sababu leo hii naondoka na upako wa Roho Mtakatifu na upako wa Yesu Kristo mwenyewe, katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, kwa uwepo wako mahali hapa, kwa sababu leo hii na wa Roho na Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Yesu. Kwa hiyo nina jambo kubwa sana ambalo nataka niwashirikishe leo. Leo ni ibada ya ukombozi wa nini? Familia. Tukifanya ibada ya ukombozi wa familia, maana yake tunakomboa familia zetu, watoto wetu, ndugu zetu, baba zetu. Watu tunapita katika changamoto nyingi sana, kumbe hatujui tulikotoka. Amina. Kumbuka Biblia yenyewe ina kizazi cha kwanza mpaka cha tatu. Haleluya. Mpaka kizazi cha nne. Na sasa na wewe huko katika hiyo dunia, jua unatoka katika kizazi cha kwanza mpaka cha nane, cha ngapi? Cha nne. Uko mle ndani. Ukiwa mle ndani, yanayofanyika wewe uko mle ndani. Kwa hiyo kama umezaliwa leo, vuta picha. Baba yako au mama yako aliyekuzaa Alizaliwa na mama yake, si ndio?
Ndio.
Na mama yake na mama yako alizaliwa na mama yake, si ndio?
Ndio.
Mama yako na mama yake naye alizaliwa na mama yake, si ndio?
Ndio.
Bibi yako na bibi yako naye alizaliwa na bibi yake, si ndio? Kizazi hadi kizazi.
Kizazi.
Kwa unaweza kushangaa yanayotokea leo yametembea katika mstari uliokuwa hivi, umenyooka, kizazi hadi nini? Kizazi. Watu hatujui. Leo nakupa ufunuo. Yale unayopitia pengine ni kizazi toka kizazi. Ile ni spirit inatembea, inawafuatilia watoto, inawafuatilia wazazi, inawafuatilia ndugu na jamaa. Amina.
Amen.
Familia imetawaliwa na utajiri. Unaweza kuta ukifuatilia nyuma toka babu alikuwa tajiri.
Mm.
Ule ni utajiri wa kifamilia bila kutumia nguvu za giza, bila kutumia chochote. Haleluya.
Amen.
Na wapo wanaotumia utajiri wa kigiza. Ule utajiri ni wa kwao wenyewe, hautembei kwenye familia. Nikufundisha hapa, utajiri wa giza hautembei kwenye familia. Kwa sababu utajiri wa giza unaenda unaishia njiani. Tajiri anapokufa alikubaki katika giza, unaishia hapo hapo. Labda mtoto aje arithi vibuyu vya huyo mtu, ataendelea navyo. Lakini kama alikufa mwenyewe bila kushirikisha mtu vile vibuyu vyake, maana yake utajiri wako unaishia pale.
Inaishia pale pale.
Hauendelee. Na ndio maana unakuta kuna tajiri alikuwa na mali nyingi, alipokufa yeye na mali zote zikafanya zikafa.
Zikateketea.
Zinapokufa maana yake ni kwamba hakuna kilichofanyika katika ulimwengu wa roho. Yule mtu alitembea yeye mwenyewe, akushirikisha watu katika utajiri wake au watoto.
Amen.
Lakini ukiwa na utajiri ambao unatembea katika Mungu, kizazi hadi kizazi, utarithi huo utajiri. Babu alikuwa tajiri, akaja mtoto akawa tajiri, mtoto mwingine naye akawa tajiri, hadi vijukuu vitakuwa matajiri.
Amen.
Hiyo ni roho ambayo hamna mtu anayekataa kuwa tajiri. Kuna mtu anakataa roho ya kuwa tajiri?
Hakuna.
Sasa hivi tuweke hapa vitu viwili tatu. Huyu maskini utajiri, huyu ana roho ya umaskini na roho ya tajiri. Niambie wapi watajaa?
Kwenye utajiri.
Watajaa kwa tajiri, kwa sababu maskini huyu hawezi kupata mfuasi yoyote. Sasa huyu maskini roho yake ndio imewachukua watu wengi zaidi kuliko matajiri. Kwa hiyo familia nyingi zinatembea katika umaskini kwa sababu imetokea toka kule ilikotoka kule nyuma. Sasa watu wanatumia nguvu ya ziada kupata mafanikio ya utajiri. Na ndio maana unakuta katika familia hiyo iliyokuwa maskini, katika umaskini huo tajiri anakuwa mmoja au wawili. Sasa ukifuatilia utajiri wao ndio namna namna. Haleluya. Maana si ile sio cheni, ila yeye amesema haiwezekani, mimi lazima nijikwamue, akafanya njia zake ambazo zisizofaa. Utajiri ule sio wa urithi, kwa sababu umetoka kwa njia nini? Ya umaskini. Haleluya. Mimi leo nataka nikufundishe kitu kidogo sana. Leo hii watu wengi wanaishi katika njia ya umaskini kwa sababu cheni walotoka nayo ni ya umaskini. Cheni walotoka nayo ni ya magonjwa. Magonjwa ya familia, ugonjwa wa kurithi, ugonjwa wa kurithi. Hakuna ugonjwa wa kurithi baba. Lakini kwa sababu umetembea katika ile cheni, kila mtu atakufa ugonjwa wa kifua kikuu, kila mtu atakufa kwa ugonjwa wa pumu, kila mtu atakufa ugonjwa wa kisukari. Watakufa, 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 watakufa. Ni ugonjwa wa familia. Hakuna ugonjwa wa familia. Leo hii nikwambie, kwa mamlaka ya Bwana Yesu, tunakwenda kuvunja kila nila ya magonjwa ambayo imetembea kwenye familia.
Amen.
Ule ndio ukombozi. Ule ndio ukombozi. Ndio tunafanya leo ibada maalum kwa ajili ya ukombozi wa familia.
Amen.
Tunapokomboa familia zetu, maana tunakomboa katika nyanja zote. Kama kulitokea kwa mababu na mabibi huko ya umasikini na maagano yao, leo hii utayaacha.
Amen.
Yes.
Kama ulitokea kwenye mabibi na mababu huko na magonjwa magonjwa, leo utaondoka, utaacha magonjwa yote kule.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mambo ni mengi, mazindiko, maagano, mapepo, majini na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo leo ni wakati ambao tunakwenda kupata ukombozi kupitia damu ya nani? Ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Ukombozi ni nini? Ukombozi ni hali fulani ya kuwa katika kikwazo fulani au kitu fulani kilichokufanya ukose uhuru wa kufanya jambo. Amina.
Amen.
Sasa unapokombolewa, maana yake unatoka kwenye kile kifungo na kwenda kuwa huru, maana yake unapata ukombozi. Ukombozi ni jambo ambalo la kutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine, kutoka kwenye kifungo kutoka kwenye nini? Kwenye uhalisia wa kweli. Haleluya.
Amen.
Yaani ukombozi ni hali ya kutolewa katika hali fulani ya kifungo, unakombolewa kwenda kuwa kitu kingine tofauti. Haleluya.
Amen.
Au katika hali fulani ya mateso unakombolewa pale, au katika hali fulani ya magonjwa unakombolewa, au katika hali fulani ambayo inakufanya wewe uwe mnyonge, utolewe kule upelekwe sehemu nyingine ya nini iliyokuwa na usalama zaidi. Sasa hapa tutajifunza namna ambavyo ukombozi unatakiwa kuwa. Amen.
Amen.
Nimeidefine hii, nimetoa hii definition, sijui kama nimeeleweka vizuri, lakini maana yake kubwa ni hii kwamba kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, sehemu kutoka kwenye kifungo kwenda kwenye uhalisia wa kweli, kufunguliwa. Haleluya.
Amen.
Maana watu wengi walifungwa na dhambi na nini na nini na nini. Ndio maana alipokuja Yesu alikuja kukomboa ulimwengu, kwa sababu watu wengi walikuwa katika giza. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hapa tunazungumzia habari ya ukombozi. Ukombozi katika sehemu gani? Haleluya. Sisi leo tunasimama hapa tukizungumza habari ya ukombozi juu ya familia zetu katika sehemu tofauti tofauti. Amen. Na watu wengi wamefungwa kupitia familia.
Amen.
Watu wengi maisha yao yaendelei kwa sababu ya familia. Watu wengi wanakuwa na magonjwa mengi kwa sababu ya familia. Amina. Sasa nimepata ufunuo huu, jambo la kwanza kubwa kabisa ni kuzikomboa familia zetu.
Amen.
Tokea enzi na enzi, mababu na mabibi kule walikotokea. Kwa sababu kama wewe ulizaliwa, jua hata aliyekuzaa naye alizaliwa.
Amina.
Na hata aliyezaliwa naye alizaliwa. Na hata aliyezaliwa naye alizaliwa.
Amen. Amen.
Yaani kuzaliwa, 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 kuzaliwa. Haleluya.
Amen.
Sema kuzaliwa, kuzaliwa.
Kuzaliwa, kuzaliwa.
Maana kuna kuwa na mpaka leo watu wanaendelea kuzaliwa. Au watazaliwa.
Tunazaliwa.
Mpaka kesho watu wataendelea kuzaliwa.
Amen.
Yaani hakuna kikomo, kwa sababu Mungu alisema nendeni mkafanyaje mkaongezeke. Neno hili ni unabii Mungu aliutoa kwa watu kwamba nendeni mkafanyaje mkaongezeke. Kwa hiyo hakuna kustop. Na hutosikia hata siku moja ukaambiwa dunia imeacha kuzaa. Asipozaa mtu utazaa mti matunda. Haleluya.
Amen.
Usipozaa mti matunda atazaa mnyama. Usipozaa mtu atazaa. Yaani kuzaa ni kuzaa ni kuzaa, maana ni matunda ambayo Mungu mwenyewe aliyaachilia. Nendeni mkazae, mkafanyaje? Mkaongezeke. Sio mkapungue. Anayetaka mpungue ni nani sasa? Ni shetani ambaye ni adui, anaupunguza ulimwengu. Hasa katika kipindi ambacho kuna utengano, wale wa Mungu na wale wa shetani. Shetani anafanya kila jitihada kuwachukua hao waliokuwa kwa Mungu, kwa sababu watu wote walikuwa ni watu wa Mungu. Wote, wote. Lakini adui ametumia ujanja wake kuteka jeshi lake toka enzi zile. Haleluya.
Amen.
Mungu alipomfukuza yule malaika aliyekuwa anamlinda ambaye akaja kuwa shetani, si ndio? Kuanzia hapo na yeye akawa na watu wake, akawa na jeshi lake. Na anaendelea kuwavuna. Inafikia sehemu sasa anawamega wao waliokuwa kwa Mungu. Anakuja na mega chup, anawasogeza huko, anawamega chup, anawasogeza huko. Haleluya.
Amen.
Mwisho wa siku utakuja kushangaa kolamu ya huko inafanya inapungua. Na ndio maana Mungu akasema nendeni mkafanye, mkawazae, mkafanye, mkaongezeke. Kwa nini wanazaliwa wengine? Kwa sababu shetani akiwachukua hao, Mungu anawazalisha wengine. Akiwachukua hao, wengine wanazaliwa. Kwa hiyo kolamu haiwezi kufanyaje? Haiwezi kupungua. Na hao shetani huku wanazaliwa, lakini pia wanafanyaje? Wakizaliwa huku, wakija huku, wanaishi kwa muda fulani, wanafanyaje? Wanakufa. Kwa hiyo kwa shetani ndio wanapotea zaidi kuliko kwa Mungu. Kwa sababu Mungu ameleta uzima. Haleluya, kupitia nani? Damu ya nani? Ya Yesu. Kwa hiyo ule uzima tunaoishi leo ni kwa sababu ya damu ya nani? Ya Yesu. Amina. Kwa hiyo tunapozungumzia habari ya ukombozi wa familia, tunazungumzia kitu kikubwa sana kwamba tunakwenda kukomboa familia zetu. Kwa hiyo wewe ulioko hapa leo hii, hebu jihesabie kwamba una haki ya kuikomboa familia yako.
Amen.
Sema mimi nina haki ya kuikomboa familia yangu siku ya leo kwa jina la Yesu.
Mimi nina haki ya kuikomboa familia siku ya leo kwa jina la Yesu.
Amina. Kwa hiyo wewe unapozungumza habari ya ukombozi, wewe ndio mtu wa kwanza kuibeba familia yako. Uko hapa pengine umezaliwa, wewe sio mzaliwa wa kwanza wala wa pili, pengine ni watatu, wa nne na kuendelea.
Hapa ukiangalia ukombozi unagusa zaidi mzaliwa wa kwanza na mzaliwa wa mwisho. Ile aliyefungua mimba na aliyefunga mimba, aliyefungua uzao na aliyefunga uzao. Haleluya.
Amen.
Hao wanahusika sana kwenye swala la ukombozi. Mtu mbaya akitaka kuharibu familia yenu anakwenda kufunga uzao wa kwanza. Kwa hiyo wote mtakaozaliwa mtatembea katika channel ile ile. Yule wa mwisho anapofunga kuzaa anafungwa katika kile kifungo na yeye atobozi. Kwa hiyo watu wanaishi katika vifungo vya muda mrefu, ni hatari. Sasa lazima upate njia ya kujua kwamba hapa tunataka kukombolewa sisi. Kwa hiyo kupitia ufunuo huu leo tunakwenda kukomboa familia zetu kwa damu ya nani? Ya Yesu.
Yesu.
Sema leo, itake isitake, damu ya mnyama iliyotumika kuzuia familia yangu isionekane, leo hii naifungua kwa jina la Yesu.
Leo. Itake isitake, damu ya mnyama iliyotumika kuzuia familia yangu isionekane, leo hii naifungua kwa jina la Yesu.
Wewe leo ndio unakuwa shahidi wa kuifungua familia yako. Kama vile Yesu alipokuja kukomboa ulimwengu, basi na wewe kwa sababu familia haijui kama amefungwa, wewe unaweza kuwa mtu wa kwanza kuikomboa familia yako.
Amen.
Kwa sababu walikuwa hawajui. Sasa wewe ukijua kinachofuata ni nini kama sio ukombozi? Ni ukombozi. Tena leo utatamka familia yako yote, majina yote tamka ya ndugu zako waliokuwa katika vifungo mbalimbali, na utashangaa wanafunguliwa.
Amen. Amen.
Kwa sababu ya nini? Kwa sababu watu wanatembea katika vifungo ambavyo sio vya kwao.
Kwao.
Kifungo alifungia babu huko, babu wa babu, imekuja mpaka kwa mjukuu, ambaye mjukuu ndio wewe sasa. Pengine wewe sio baba, wewe ni kajukuu, kama sio kitukuu.
Amina.
Si kitukuu, kitunguu wanasema kitunguu, kitunguu.
Kitukuu.
Hey. Haleluya.
Amen.
Unaweza kuta wewe mzazi leo unajiita wewe mama, wewe ni kitukuu. Wewe uko mimi mama, afu yule bibi. Wewe ni kitukuu kwa sababu hujui aliyezaliwa aliyezaliwa mpaka ukazaliwa wewe. Haleluya.
Amen.
Ni channel ya muda mrefu. Inawezekana watu wakawa wanafanya ukombozi wa familia kuanzia bibi, babu na mababu na mababu, si ndio? Kumbe huko kuna mababu waliotangulia mababu na mababu ambao pengine wewe ulioko hapo mzazi ni kitukuu. Sisi tunaeleweka vizuri.
Ni kweli.
Ni kweli ni uongo?
Kweli.
Aha. Usiseme kwamba hichi ni kitukuu uliomzaa wewe au mtoto anazaa ni kitukuu. Ah ah. Wewe mwenyewe ni kitukuu. Ulizaliwa wangapi mpaka ukaja wewe? Ila dunia leo inafupisha, sema wanafupisha. Wanafanya shortcut. Dunia leo wanafanya shortcut. Utaona leo hii anahesabika babu, bibi, mama, baba, mtoto, mjukuu, kitukuu. Ngazi ngapi hizo?
Tano.
Tano, only five ngazi. Ukifuatilia katika historical background, si ndio?
Zaidi ya.
Zaidi ya hao. Sasa unajuaje yule aliyetangulia yule babu na babu na babu
Ilikuwaje?
alifanya mambo yake kule? Leo utajua.
Hawezi kujua.
Kuna mtu anatembea hapa na mateso makali, kumbe mateso yale yametokea huko.
Sana.
Kazi kwenda kuagua tu kwa waganga wa kienyeji. Laana imetembea kuanzia ngazi mpaka ngazi mpaka leo. Ukizungumza habari ya kizazi cha kwanza mpaka cha nne, maana unazungumza habari ya Adamu na Adamu mpaka kizazi cha Yesu. Ngazi ngapi zile? Ziko ngazi ngapi pale? Ngazi nne. Kizazi cha kwanza mpaka cha nne. Je, jiulize wewe umetoka kizazi cha ngapi? Wewe hujawahi kusikia. Ukoo kina Limo umeishia pale, lakini haukuwa hapa, ukuanzia hapo ukoo kina Limo. Wewe unamjua aliyetoa jina la Limo?
Bahati. Huwezi jua.
Limo kalitoa wapi? Na wewe unaitumia. Tunaelewana hapa vizuri? Tunatakiwa Komboe familia zetu kuanzia leo.
Amen.
Kwa sababu tumepata siri hii. Pigia Yesu makofi. Leo katika ukombozi huu utalenga mambo makuu matano. Mambo makuu mangapi? Matano. Ambayo itagusa vizazi vyote tokea huko, kama ni babu, kama ni bibi, kama ni kitukuu, tokea huko. Tunaanzia from the beginning, toka ilipoanzia, toka dunia ilipoumbwa dunia, toka enzi ya kina Nuhu. Na hata uzao ndio umeanzia kule. Haleluya.
Amina.
Uzao ulianzia kule Adamu na Eva, si ndio? Ukaja kizazi cha kina Nuhu, ndio uzazi umeanzia huko kutoka Adamu na Eva. Kwa tuanzie kule sasa mpaka hapa tulipofikia. Amen.
Amina.
Wana Mungu, mnanielewa?
Amen.
Pigie Yesu makofi. Jambo la kwanza, tutakomboa uhai. Sema uhai na uzima.
Uhai na uzima.
Uhai na uzima.
Uhai na uzima.
Tunakomboa hapa uhai na uzima. Ukienda hapa kwenye uhai na uzima, Biblia inatuambia aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima wa nini?
Wa milele.
Familia zetu haziko salama. Familia zetu zinaumwa. Haleluya.
Amen.
Familia zetu zinakufa kila siku. Lakini ukisoma Biblia, maandiko haya, alipokuja Yesu alituletea nini sisi? Uzima. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu ana uzima wa nini?
Wa milele.
What the meaning about milele? Hauna mwisho. Kwa nini unakufa? Tell me. Wasomi mpo hapa. Kwa nini unakufa? Why? Why are you dying? Tell me. Kwa nini unakufa? Sema sitakufa
bali nitaishi.
Ili ufanyaje?
Niasimulie matendo makuu ya Bwana.
Kwa sababu gani? Ya uzima. Haleluya.
Amen.
Rudia tena, sitakufa
Sitakufa bali nitaishi.
Nitasimulia
Matendo makuu ya Bwana.
Maana yake sasa uende kwenye ukombozi wa familia. Amen.
Amen.
Kwa hiyo jambo la kwanza tunazungumzia habari ya uhai na uzima. Panapokuwa na uhai ndipo panapokuwa na uzima. Kama uhai haupo, uzima haupo. Mungu alimuumba mtu, si ndio? Akampulizia pumzi ya nini? Ili awe nini?
Kuwa hai.
Kwa hiyo uzima na uhai vinakuwa na nini? Pamoja. Kama uzima haupo, uhai hauwezi kukaa ndani. Na ndio maana leo hii mtu anapoumwa, mgonjwa hospitali, hoi, kazidiwa, anatamka nini kule hospitali kitandani? Nakufa wewe, nakufa. Hamjasikia hao? Hofu. Maana uzima haupo ndani yake. Na ndio maana anatamka nakufa, nakufa, nakufa. Nisaidie, nisaidie, nisaidie. Amen.
Amina.
Sema uzima na uhai vinakwenda pamoja.
Na uhai Vinakwenda
Leo hii naomba ukombozi juu ya uhai na uzima wangu.
juu ya Na uzima wangu.
Sema leo napokea
Leo
Napokea nafasi na kibali kingine cha na uhai Kwa jina la Yesu.
nafasi kibali kingine cha uzima na uhai kwa jina la Yesu. Unapotoka uhai na uzima, ndani yake kuna kuja kitu kinaitwa afya na magonjwa. Kwa hiyo tunakwenda kukomboa uhai na uzima. Kinachofuata tutakomboa afya na nini?
Na
Na magonjwa.
Komboa familia zetu katika afya na magonjwa.
Na magonjwa.
Watu hawana afya, magonjwa kila leo, kila kukicha, yanaibuka haya, yanaibuka haya, yanaibuka haya, yanaibuka haya. Wengine kwenye familia wanaishi na magonjwa, wanasema huu ni ugonjwa wa familia. Alikwambia nani ugonjwa wa familia?
Ugonjwa wa ukoo.
Tuna ugonjwa wa ukoo, tunarudi kule tukotoka. Hebu vuta picha mababu na mababu kule walikuwa wanaumwa haya magonjwa. Hujui sasa, inawezekana waliumwa.
Labda
Wewe si uko hapa, wewe ni wa leo, wewe ni wa kisasa. Tunamtafuta yule wa jana. Pengine tena hamna wazee waliokuwa na siri kama wazee wa zamani. Walikuwa na siri kubwa, mambo mengi walikuwa wanaenda nayo, walikuwa wasemi. Mababu na mababu huko wamekufa na vya kwao, hawajasemaga, wamewacha familia na umaskini na magonjwa.
mateso.
Ilitakiwa waseme bwana, kwenye mti huu kuna dawa ya familia yenu nyinyi, mkija hapa mkiinamia tu mmepona, maana ni agano. Sasa unaweza kukuta hawa mpaka wanakufa hawajasema hivyo, wameacha familia zinafanyaje? Zinateseka, magonjwa, vifo, uchumi, umasikini, kila kitu, vitu vingi vinaorodhesha. Haleluya, amina. Afya ya magonjwa ambayo ndani yake inaleta roho. Sema roho.
Roho.
Namba mbili, afya na magonjwa. Tutaombea afya ni nini? Na magonjwa ambayo ndani yake inaleta roho. Sema roho.
Roho.
Hapa sasa kwenye familia, kwenye maroho hapa ndio pabaya sana. Maspiriti. Kuna maspiriti aina mingi sana ya ajabu ambayo imebeba familia. Haleluya.
Amen.
Na hapa ndipo kuombea sana kwenye maroho hapa. Haya maroho ndio yanatesa watu mpaka leo. Haleluya.
Amen.
Sema maroho kwenye familia leo tunayaombea na kuikomboa familia yako kwa jina la Yesu.
Maroho kwenye familia leo tunayaombea na kuikomboa familia kwa jina la Yesu.
Na leo ukiombea hii familia, kama kuna kitu kilikuwa kimeichukua familia mpaka kwenye mtoto wako, mtoto wako anabadilika huko aliko. Hata yule yuko Ulaya atabadilika huko huko aliko.
Amen.
Popote pale alipo. Change. Haleluya.
Amen.
Tunalia na watoto wetu saa hizi hatujui. Unaweza jamani mtoto wangu jamani, jamani. Ni roho imeingia mle ndani. Kaipata wapi? Haijulikani. Kumbe ni mababu na mababu ya huko. Yamefanya mambo yao, hapo yakaondoka zao. Huku wa familia inafanya inateseka. Sasa inapokwenda vile yule naye sasa anakuja kuzaa. Akizaa mtoto wake usinamwita mjukuu. Kesho wewe haupo. Naye anakuja kuzaa. Akizaa naye mtoto anazaa mjukuu. Sisi tunaelewana vizuri? Ni cheni ile. Kwa hiyo utaona mama yule anapokufa akiacha yule mtoto, si anamwachia ile jeraha. Naye akija kuzaa naye anaacha ile jeraha. Hiyo spirit inaondoka.
Na kwa endelevu.
Haiwezi kuondoka. Maana ni kizazi hadi kizazi. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kwenye afya na wagonjwa tunazungumzia habari ya roho ndani yake. Kuna roho za umasikini. Haleluya. Poverty. Hiyo ndio usiseme. Ambayo sasa shetani amekaa hapa. Uwe maskini, akudanganye na swala la utajiri, umwache Mungu, uende kwake upate utajiri, umwache Mungu. Lakini huko unakwenda kwa muda mfupi tu. After few minutes you die. Haleluya.
Amen.
Hapo ni kwenye umaskini. Kingine kwenye roho, kuna roho ya uzinzi. Shetani amekaa hapo. Haleluya.
Amen.
Zote tunataka kukataa. Tunakataa roho ya nini? Umesema kuanzia leo.
Kuanzia leo nakataa roho ya umasikini kwenye maisha yangu na familia yangu.
Ninakataa roho ya umasikini kwenye maisha yangu na familia yangu. Tumia nguvu. Haleluya. Uzinzi inatembea, ile ni cheni. Ile ni cheni inatembea. Toka mababu na unaweza kuja kuna kizazi kule kilifanya mambo hayo. Kilikuwa kishikiki.
Kiguru na njia. Pata tupate. Man to man. Haleluya.
Amen.
Hile inatembea.
Amina.
Haleluya. Sema nakataa roho ya uzinzi kwenye familia yangu.
Nakataa roho ya uzinzi kwenye familia yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninakataa.
Nakataa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ile ni roho inatembea. Na ikitembea ile, my friend, very dangerous. Lazima tukatae. Ukikataa familia yako inapona.
Amen.
Mtoto wako anapona.
Amen.
Vizazi vinavyokuja vinafanyaje? Vinapona.
Amen.
Nikisikia nione makofi.
Amen.
Hao wanapenda kubaki wenyewe dhambi. Kwa hiyo roho ya uzinzi, roho ya kukataliwa, roho nyingine hiyo very bad. Usiombe roho ya kukataliwa kwa kutembelea baba. Usiombe roho ya kukataliwa kwa kutembelea mama yangu. Ni hatari. Sasa unakuta kule nyuma kuna libabu na libibi kule lilikuwa na roho ya kukataliwa. Kila ukigusa sehemu hapa sio. Kila ukigusa hapa sio. Hata kazi, hata wapo waliosoma leo wamesoma na madigrii na maprofesa, ndio kazi hawana mpaka leo.
Kabisa.
Maana wanatembea na roho ya nini? Ya kukataliwa. Ni sumu, ni hatari. Nani anaweza kutukomboa tutoke hapo?
Yesu.
Ni Yesu. Sasa watu hawajui Yesu alishakuja na akakomboa ulimwengu kupitia damu yake ya thamani iliyomwagika pale msalabani. Lakini mpaka leo watu hawajakombolewa. My God. Watu hawajakombolewa mpaka leo.
Amina.
Mtu anatembea na Linux lake bado nao. Jua kumjua Yesu leo.
Amen.
Jua kumtambua Yesu leo.
Amen.
Jua kujua ukombozi wa Yesu leo.
Amen.
Ukijua hii itakusaidia kuikomboa familia yako. Haleluya.
Amen.
Sema leo mimi ndio chanzo cha ukombozi wa familia yangu.
Leo Mimi ndio chanzo ukombozi wa familia yangu.
Kama Mungu alikuwa ni chanzo cha uzima wako, Mungu awe chanzo cha uzima wako na wewe uwe chanzo cha ukombozi wa familia yako. Sema leo najitenganisha na kila roho na kila uzao uliopita, kwa sababu unatesa maisha yangu.
Leo najitenganisha na kila roho na kila uzao uliopita, kwa sababu unatesa maisha yangu.
Hatupaswi kuteseka. Roho ya hofu. Hofu. Unapiga hofu hapa mzee. Unajua 100 hapo hapo. Na adui anavyojua kutesa. Piga hofu kisawasawa. Watu wa Mungu leo wanatengenezewa hofu. Hofu ni spiriti iko kwenye familia toka enzi ni enzi. Haleluya.
Amen.
Anzisha mjadala hapa wa familia juu ya hofu, utasikia habari zake. Mtakwambia sina hofu, mimi wala sina hofu, wala sina hofu. Ngoja itokee jambo hapa. Wa kwanza yeye aliyekuwa mimi sina hofu. Shetani amekaa pabaya kwenye hofu hapo, vibaya mno. Hata mtumishi wa Mungu leo hii inaweza katokea jambo hapa akaingiwa na hofu vibaya mno.
Kweli.
Kama si shetani ni nani? Wakati Yesu anasema kabisa, ondoa hofu, acha mashaka.
Amen.
Kama Yesu yupo kwa ajili yako wewe, why unatengeneza hofu juu ya maisha yako? Sema kuanzia leo nakataa hofu kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo nakataa hofu kwa jina la Yesu.
Ndani yangu nimembeba Yesu.
Ndani yangu nimebeba Yesu.
Hofu huna nafasi.
Hofu huna nafasi.
Namba 3, roho ya mizimu au matambiko. Mizimu na matambiko ni yale ambayo waliyafanya mababu, ambao leo hii inatesa watu, inatesa watoto. Utashangaa mtoto anadai kumtukana mama yake, baba yake. Mtoto analewa pombe, haelewi chochote. Sio yeye. Kuna maagano pale alipita, matambiko ya ovyo. Tambiko mnakutana wababa wanakuwa wanakutana kwenye mti. Mti umewekwa hapa, wanazunguka na kunywa pombe. Ile roho ikitoka pale inaenda wapi?
Kwa watoto.
Ikitoka kwa watoto, ikitoka kwa wajukuu, ikitoka kwa vitukuu, ikitoka kwa vilembwe, vinini?
Wajukuu. Vilembwe. Ndokeze.
Lembwekeza. Kutoka lembwekeza.
Ningina.
Ningina. Kutoka ningina.
Sijui tena.
Sijui tena. Kumbe ni vizazi hadi vizazi. Tena haya ni mabaya kweli kweli, matambiko na mizimu. Sasa matambiko hayo kuna wengine wanafaidika nayo, wengine hawafaidiki nayo, wengine wanawatesa.
Naona sasa.
Sio wote mnakuwa perfect. No. Kuna wengine inawasumbua maisha yao yote.
Kweli kabisa mtumishi.
Naona mpenyo. Matambiko na mizimu. Na ndio maana haya yanawatokeaga watu. Ukiona umelala usiku, babu yako ambaye alikuwa anakulea kule amekufa, alafu anakutokea usiku.
Unamuona.
Mizimu hiyo.
Mizimu. Shida hiyo.
Shida. Msidanganyane, si roho ya mauti inakutafuta, hapana, lakini wewe mizimu inakutafuta. Usisingizie roho za mauti hapa. Lazima uondokane na hiyo mizimu ya mababu zenu mababu.
Amen.
Amen.
Lazima uikatae kushirikiana nayo.
Amen. Amen.
Amen.
Kama walikaa wenyewe kwenye kikaango, wakae wenyewe kwenye vikaango vyao.
Amen.
Wewe na familia yako mjitoe.
Yes.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Wabaki wenyewe.
Amen.
Ila kama msaada wa Mungu, kwa msaada wa Mungu wewe ukitamka neno, wote waliokuwa wamekaa kwenye kikaango, kwenye matambiko, mazindiko, wananyofolewa.
Amen.
Sasa hapo jua utaharibu maisha ya watu, utaambiwa wewe mchawi kesho.
Mm.
So kuna maisha ya watu yafanye yataharibika.
Yatabirika ya.
Kabisa.
Yakiharibika maana wewe uko sawa sawa na wao. Muwe sawa wote, lakini yule akiharibika atatafuta mchawi ni nani?
Nani
Atakufuata kwamba wewe mchawi.
ndio umeharibu.
Umeniroga maisha yangu yameharibika. Kumbe hapana. Tumevunja roho zote za matambiko na mizimu.
Amen.
Amen.
Kila mtu amtegemea Mungu sasa.
Amina.
Halafu wewe unategemea matambiko tuone utaishia wapi?
Shida.
Wapo watu wanategemea mazindiko na matambiko. Kila siku unakwenda kusujudu. Sema leo tunapinga kila madhabahu iliyokuwa nje ya uwezo wa Mungu.
Leo tunapinga kila madhabahu yaliyoko nje ya uwezo wa Mungu.
Yes. Namba 4, maagano. Maagano ni ahadi. Agano ni ahadi ile. Utafanya hivi, utafanya hivi. Unaweka maagano.
Mm.
Siku hizi ndoa zinaitwa maagano na zenyewe ndoa, maagano. Sio unaahidi pale, nitakuoa katika shida na raha, sijui nini nini, kwa kiburi. Maagano hivyo hakuna. Nakataa kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Agano lako kwenye ndoa ukisema nimekuoa wewe fulani fulani, wewe wangu katika maisha yangu, katika shida na raha, magonjwa na vifo. No. Alikwambia nataka ugonjwa nani?
Anakataa.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Ninakuoa katika raha na furaha na faraja. Kwisha habari.
Amen.
Mm.
Amen.
Sasa hadi makanisa yameingiza habari ya maagano ndani. Ukishaweka agano la kifo maana utakufa tu.
Au mshakiri.
Ushakiri pale.
Hallelujah.
Ukishaweka maagano ya magonjwa utaumwa.
Amen.
Alafu uanze kumhudumia mwenzako. Umekiri mwenyewe mbele ya madhabahu. Na kuoa wewe fulani fulani uwe wangu katika maisha yangu yote, katika ugonjwa. Ha? We. Ugonjwa wapi bwana? Sema katika uzima. Toa magonjwa.
Amen.
Amen.
Katika furaha.
Amen.
Amen.
Toa huzuni.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amina.
Ndio maana leo ukiona ndoa ambayo imekaa miaka mpaka 30 50,
Utukufu wa Bwana.
ukiuliza hapo changamoto zake, mbilinge zake hizo, kuna mmoja hapo lazima alikuwa na hofu ya Mungu.
Amen.
Bila hofu ya Mungu panga na nyika.
Sawa.
Kila mtu na time zake. Kwa hiyo wewe umefika miaka 25, hebu unatakiwa mshukuru Mungu kweli. Kwa hiyo maagano ni mabaya. Kwenye maagano pale sasa sikiliza, kuna vitu gani pale? Maagano. Kwenye maagano kuna vitu kama vinne au vitano vinavyosumbua familia. La kwanza, mapepo. Maagano yote yanakimbilia Kwenye nini? Kwenye mapepo. Usione mtu yale ni maagano. Hebu ngoja leo tuombe hapa familia yetu maagano, uone kama mapepo yatakimbia. Haleluya.
Amen.
Maagano, majini. Majini yanakimbilia kwenye maagano. Namba 2. Uchawi. Namba 3. Ukiona kuna maagano kwenye familia, utawakuta hapo wachawi, utawakuta hapo kwenye mapepo, utawakuta hapo kwenye majini. Haleluya.
Amen.
Hawezi kukwambia, huwezi mtu akaja kukutambukia mimi nina majini. Uliona mtu anajitambukia?
Hakuna.
Au anakuja kwamba mimi nina majini jamani. Wengine wanafuga na kufuga. Wako ndani ya familia. Familia zetu huko huko.
Amen.
Watu kwenye maagano haya, watu wanafuga hivi vitu. Mapepo, majini, uchawi na utengano. Utengano, ukiona kuna utengano kwenye familia, ujue kuna maagano hapo. Na haya maagano yanasababisha kuwa na utengano kwenye familia, kwenye ndoa, kwa watoto na kadhalika na kadhalika. Kama sio wawili, kuna watu watatengwa ndani ya familia, watakuwa tofauti. Haleluya.
Amen.
Amina.
Kwa sababu umekimbia maagano. Kaa kwenye maagano uone kama mtakuwa sawa sawa. Mtafanana tu. Mtakuwa pamoja. Mtakuwa kitu kimoja. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo lazima tuimbe leo kwa nguvu zote, tukiondokana na mapepo, majini, uchawi na utengano. Sema nakataa mapepo kwenye familia yangu kwa jina la Yesu.
Nakataa mapepo kwenye familia yangu kwa jina la Yesu.
Nakataa roho za majini kwenye familia yangu kwa jina la Yesu.
Nakataa roho za majini kwenye familia yangu kwa jina la Yesu.
Nakataa uchawi kwa jina la Yesu.
Nakataa uchawi kwa jina la Yesu.
Nakataa utengano kwenye familia yangu kwa jina la Yesu.
Nakataa utengano kwenye familia yangu kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Namba 5. Katika vile vitu vitano vya ukombozi.
Yes.
Namba 5, mikosi. Sema mikosi.
Mikosi.
Sema mikosi.
Mikosi.
Mikosi mingine inatokana na nini?
Maagano.
Maagano. Lakini lenyewe linajitegemea. Maagano yana nafasi yake, ambao kwenye maagano kuna mapepo, majini na uchawi na kadhalika. Mikosi inajitegemea, iko yenyewe yenyewe only mikosi.
Na mikosi manake ni
Mikosi ni kitu ambacho kinakufanya wewe kila wakati ulie machozi.
ndiyo mtumishi. Amen.
Mkosi hauwezi kufanya ukachekelea. Mkosi ni uchungu, mkosi ni maumivu, mkosi ni kilio. Imeeleweka maana yake?
Amen.
Maana ya mikosi au mkosi ni uchungu, maumivu, kilio, hakuna nafuu. Kile unachokitenda akiwi. Unasafiri hapo kwenda sehemu fulani, lazima itokee dharura.
Yeah.
Yaani hakuna jambo linalokamilika. Unatoka hapa, kila unapotembea gari pancha, mkosi. Kila ukizaa mtoto anakufa, mkosi. Hakuna unachokizaa kikakua, hakuna unachokizaa kikaonekana. Haleluya.
Amen.
Vyote unavyovitoa ni hasara, maanake ni mkosi. Sasa ukija kwenye mkosi wenyewe ambao unajitegemea, unatembea katika roho, nafsi iliyokuwa hai, ambayo sasa leo hii ukikutana na mtu mwenye mkosi huwezi kumjua kama wewe ana mkosi. Kitakachofanya ujue ana mkosi ni nini? Machozi na uchungu aliokuwa nao. Sema leo ninaondokana na kila hatua ninayopiga ikiwa na mkosi, naivunja na kuisambaratisha kwa jina la Yesu.
Leo ninaondokana kila hatua ninayopiga ikiwa na mkosi, naivunja na kwa jina la Yesu.
Na wewe leo kila balaa, kila tambiko.
Kutembelea, umekanyaga mahali hapa, kinakwisha kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo kwenye mikosi tunakataa vitu vingi sana. Hebu shikaneni mikono.